Tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo.
Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni tusikilize neno la Mungu na tafakari ya Dominika ya 4 ya Majilio mwaka B, mwaka wa Kanisa. Ni Dominika ya mwisho katika kipindi hiki cha Majilio, lakini pia kwa namna ya pekee tumebakiwa na masaa machache kabla ya kusherekea sherehe ya Noeli. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka zake nyingi alizotujalia katika kipindi chote cha Majilio, kwa kusafiri pamoja nasi katika majiundo yetu ya kiroho, kila mmoja akialikwa kujiweka tayari kumpokea Kristu atakayezaliwa kwetu kwa kusherekea sherehe ya Noeli. Liturujia ya neno la Mungu katika Dominika hii ya 4 ya Majilio inamleta kwetu Kristu Masia aliyetabiriwa. Dominika ya leo inatupa picha ya namna utabiri wa utimilifu wa ahadi ya Mungu kwa Daudi, ahadi iliyonenwa na manabii mbalimbali katika Agano la Kale, unavyotimia kwa kuzaliwa kwake Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristu. Katika Dominika ya leo tumshukuru Mungu ambaye daima ni mwaminifu kwa ahadi zake kwetu. Tukiongozwa na mfano wa mama yetu Bikira Maria ambaye alikuwa tayari kukubali utimilifu wa ahadi ya Mungu ya kutuletea ukombozi utimilike kwa kupitia yeye, sisi nasi tuwe daima tayari kukubali mpango wa Mungu wa ukombozi wa wengine utimilike kupitia sisi. Masomo yetu katika Dominika ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha pili cha Samueli sura ya 7 aya ya kwanza hadi ya 5 na aya ya 8 hadi 11 na aya ya 16.
Ikawa mfalme alipokuwa akikaa katika nyumba yake, hapo Bwana alipomstarehesha, asiudhiwe na adui zake waliomzunguka pande zote. Mfalme akamwambia Nathani nabii, angalia sasa, mimi ninakaa katika nyumba ya mierezi, bali sanduku la Mungu linakaa ndani ya mapazia. Nathani akamwambia mfalme, haya, fanya yote yaliyo moyoni mwako, maana Bwana yu pamoja nawe. Ikawa usiku huo huo neno la Bwana likamfikia Nathani kusema, enenda ukamwambie mtumishi wangu Daudi, Bwana asema hivi, je, wewe utanijengea nyumba nikae ndani yake? Nalikutwa katika zizi la kondoo, katika kuandama kondoo, ili uwe mkuu juu ya watu wangu, juu ya Israeli, nami nimekuwa pamoja nawe kila ulikokwenda, na kuwakatilia mbali adui zako wote mbele yako. Nami nitakufanyia jina kuu kama jina la wakuu walioko duniani. Tena nitawaagizia mahali watu wangu Israeli, nami nitawapanda wapate kukaa mahali pao wenyewe, wasiondolewe tena, wala wana wa uovu hawatawatesa tena, kama hapo kwanza, naam, kama alivyokuwa tangu siku ile nilipowaamuru waamuzi wawe juu ya watu wangu Israeli. Nami nitakusherehesha mbele ya adui zako wote. Tena Bwana akamwambia ya kwamba Bwana atakujengea nyumba, na nyumba yako na ufalme wako vitathibitishwa milele mbele yako, nacho kiti chako kitafanywa imara milele. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Somo la pili ni waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 16 aya 25 hadi 27.
Ndugu zangu, atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara sawasawa na Injili yangu na kwa kuhubiriwa kwake Yesu Kristo, sawasawa na ufunuo wa ile siri iliyositirika tangu zamani za milele, ikadhihirishwa wakati huu kwa maandiko ya manabii, Ikajulikana na mataifa yote kama alivyoamuru Mungu wa milele, ili waitii imani. Ndiye Mungu mwenye hekima peke yake. Utukufu una yeye kwa Yesu Kristo milele na milele. Amina. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Injili ni Injili ya Luka sura ya kwanza aya 26 hadi 38. Karibuni tusikilize somo la Injili takatifu. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Utukufu kwako ee Bwana. Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi. Na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, "Salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe." Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, "Usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, "Litakuwaje neno hili, maana sijui mume?" Malaika akajibu akamwambia, "Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu." Mariamu akasema, "Tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema." Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, masomo yetu yote matatu katika Dominika ya leo yanatutafakarisha juu ya ujumbe huu ambao Mama Kanisa amependa kutuletea mbele yetu katika Dominika hii ya nne ya Majilio. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha pili cha Samueli sura ya 7 aya ya kwanza hadi ya 5 na aya ya 8 hadi 11 na aya ya 16. Katika somo hili la kwanza tunasikia habari za Mfalme Daudi ambaye alikuwa ni mfalme wa taifa kubwa la Mungu, taifa la Israeli baada ya Mfalme Sauli. Baada ya kuingia katika kiti cha ufalme, Daudi alifanya mambo mengi makubwa. Alifanikiwa kupigana vita vingi na kuwashinda mataifa makubwa yaliyokuwa kikwazo kwa taifa la Israeli. Aliwakusanya kabila zote za Israeli na akaujenga mji wa Betlehemu kuwa makao ya ufalme wake. Mfalme Daudi baada ya kumaliza kufanya hayo yote, alitaka kumjengea Bwana nyumba nzuri ambamo sanduku la agano lingewekwa. Aliona ni vyema kama yeye alivyoishi katika nyumba ya kifalme, ingefaa pia sanduku la agano la Mungu likae katika nyumba nzuri, katika nyumba ya kifahari. Hivyo anaamua kumshirikisha Nabii Nathani mpango wake wa kumjengea Mungu hekalu. Mwenyezi Mungu kwa kinywa cha Nabii Nathani anamkatalia Daudi mpango huo, na Mungu anamwambia kwamba mimi ndiye nitakaye kujengea wewe nyumba. Huu ni utabiri unaomhusu Kristu ambaye atazaliwa kutoka katika ukoo wa Daudi, na ufalme huu utakuwa ni ufalme wa milele. Ndiyo nyumba ambayo Mungu aliahidi kumjengea Daudi. Ndugu zangu, katika somo hili la kwanza tuna mafundisho manne ya kujifunza. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu daima ni mwaminifu kwa ahadi zake. Taifa la Israeli walisubiri Masia.
walimsubiri mkombozi kwa muda mrefu. Manabii wengi walitabiri juu ya ujio wa Masia ambaye angetoka katika ukoo wa Daudi. Licha ya kusubiri muda mrefu, Mungu akatimiza ahadi hiyo kwa kuzaliwa kwake Kristo mkombozi wetu. Ahadi ya Mungu kwa Daudi kwamba kutoka kwake atazaliwa mfalme na Masia inatimia kwa kuzaliwa kwake Kristo kupitia Bikira Maria kama ilivyotabiriwa takriban miaka 700 kabla ya kuzaliwa Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, Mwenyezi Mungu daima ni mwaminifu kwa ahadi zake kwetu sisi. Aliyoahidi kwetu atatenda. Atatenda kwa wakati wake, licha ya kwamba wakati mwingine kwa kuchelewa, lakini atatimiza. Taifa la Israeli walisubiri ahadi ya Mungu ya kuwaletea Masia kwa muda mrefu, na Mungu ametimiza ahadi yake. Ni dhahiri kwamba hata sisi tunaposali na kumwomba Mungu kwa matumaini na saburi, atatimiza ahadi zake kwetu kwa wakati ambapo anaona inafaa kwa ajili ya wokovu wetu. Hivyo ndugu zangu, tusikate tamaa tuonapo ahadi za Mungu zinachelewa kutimilika kwetu. Jambo la pili, tumshirikishe Mwenyezi Mungu mipango yetu, naye atatubariki. Mfalme Daudi mara baada ya kuujenga na kuimarisha ufalme wake, anawaza kufanya kitu kwa ajili ya Mungu. Kabla ya kuamua, anamshirikisha Nabii Nathani juu ya mpango wake wa kumjengea Mungu hekalu. Mwenyezi Mungu anamtokea Nathani katika ndoto akimwambia, enenda umwambie mtumishi wangu Daudi kwamba, je, wewe utanijengea mimi nyumba? Mimi Bwana nitakujengea wewe nyumba. Mwenyezi Mungu alishakuwa na mpango mkubwa kwa Daudi, na hivi anaudhihirisha mpango huo baada ya Daudi kumshirikisha Mungu mpango wake. Ndugu zangu, mara kadhaa tunaweza kuwa na mipango yetu mbalimbali katika maisha yetu ya kila siku, lakini pengine hatujui Mungu ana mpango gani mkubwa zaidi kwetu sisi. Tunapomshirikisha Mwenyezi Mungu mipango yetu, yeye atadhihirisha kwetu mpango wake. Atatuinua kama alivyomuinua mtumishi wake Daudi. Yeye atatufundisha jinsi gani tutende ili mipango yetu iendane daima na mipango yake, mapenzi yetu yaendane daima na mapenzi yake, na fikra zetu ziendane daima na fikra zake, na ataweza kubariki yote tunayofikiri kutenda kama alivyombariki Mfalme Daudi. Ee Mungu wangu, nisaidie daima nikushirikishe mipango yangu, nawe unibariki na kuniinua zaidi. Jambo la tatu, kila mmoja wetu anapaswa kufanya kitu kwa ajili ya Mungu. Mfalme Daudi mara baada ya kumaliza yote yaliyompasa kwa ajili ya watu wake na kwa ajili ya ufalme wake, aliona bado haitoshi. Anaamua kufanya kitu kwa ajili ya Mungu. Daima ndani mwake alisukumwa na maswali mengi kwamba nifanye nini kwa ajili ya Mungu wangu? Aliona kuwa alikuwa na deni kubwa kwa Mungu kwa yote aliyomtendea katika ufalme wake, kwa kumsaidia kuyaunganisha mataifa yote ya Israeli, kwa kumpa ushindi dhidi ya maadui zake na kwa kuimarisha ufalme wake. Daudi anaamua kumjengea Mungu hekalu. Ndugu zangu, kila mmoja Mungu amembariki kwa namna nyingi. Kwa neema na baraka hizo nyingi ambazo hatustahili, tunaalikwa daima kama Mfalme Daudi kufanya kitu kwa ajili ya Mungu. Tujiulize kila mmoja wetu leo kwamba ni mara ngapi ninafanya kitu kama shukrani yangu kwa Mungu pale anaponibariki, anaponiwezesha kufanikiwa katika kazi zangu, anaponibariki katika familia yangu, anaponikinga na hatari za mwili na roho, ninafanya nini kwa ajili ya Mungu? Kila mmoja ana nafasi ya kufanya kitu kwa ajili ya Mungu, kwa kuwa daima anatubariki hata pasipo na sisi kujua. Jambo la nne, kumjengea Mungu hekalu ni kuruhusu uwepo wa Mungu ndani ya mioyo yetu. Mfalme Daudi aliona si vyema sanduku la agano la Mungu likae ndani ya mapazia. Sanduku la agano lilionyesha uwepo wa Mungu katikati ya watu wake, yaani taifa la Israeli. Hivyo Daudi mfalme anapanga kuandaa makazi mazuri kwa ajili ya kuhifadhi sanduku la agano, ambaye ndiye Mwenyezi Mungu aliyetembea nao na kuwa katikati ya taifa lake.
Wapendwa, tupo katika kipindi cha Majilio, tukielekea mwishoni kabisa mwa tafakari zetu ambazo zilitualika kuandaa njia ili Masia atakapozaliwa apate nafasi moyoni mwa kila mmoja wetu. Mioyo yetu ni hekalu la Mungu, na hivyo tunapaswa daima kuiandaa na ili uwepo wa Mungu uwe daima ndani mwetu. Tunapolichafua hekalu la Mungu kwa dhambi, tunaalikwa kuendea sakramenti za kanisa ili kujiweka daima safi na kuruhusu Mungu aliye mtakatifu sana akae ndani mwetu daima. Somo la Injili linatoka katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya 26 hadi 38. Katika somo la Injili takatifu katika Dominika hii ya mwisho kabisa ya Majilio, ikiwa imebaki muda mchache kabisa tusherekee kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristu, Mwinjili Luka anatupa simulizi la kupashwa habari Bikira Maria na malaika Gabrieli kwamba atakuwa mama wa Mungu. Kupashwa habari Bikira Maria kunatimiza ahadi ya Mungu ya kutuletea mkombozi atakayezaliwa na Bikira, ndiye Kristu aliye wa ukoo wa Daudi. Katika somo la Injili katika Dominika ya leo tuna mafundisho manne ya kujifunza. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu anatimiza ahadi zake kupitia watu wanyenyekevu. Taifa la Israeli walimngojea Masia kwa muda mrefu sana. Walifikiri kwamba Masia atakayekuja atakuwa ni mfalme mwenye utajiri na nguvu, atakayetoka katika miji mikubwa kama Betlehemu, ambapo ndipo alipokaa Daudi mfalme. Tofauti na matarajio yao, Mungu anakwenda Galilaya, katika kijiji kidogo tu cha Nazareti, na huko anamchagua Bikira Maria ili atimize mpango wa kumleta mkombozi duniani. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu daima anatenda kazi tofauti na mawazo na fikra zetu za kibinadamu. Mwenyezi Mungu hatazami kama sisi tunavyotazama. Haangalii sura. Mwenyezi Mungu haangalii utajiri, haangalii mali na umaarufu, bali Mwenyezi Mungu anaangalia wale walio wanyenyekevu na wanyofu wa moyo, naye anatenda kazi kubwa ndani mwao. Mimi na wewe tunajiandaa kumpokea Masia. Tunaalikwa kuiga maisha ya mama yetu Bikira Maria, ambaye kwa unyenyekevu wake Mungu alikubali kutenda kazi kubwa ya kumkomboa mwanadamu kupitia yeye. Tunapokuwa wanyenyekevu, Mungu atatutumia sisi kama vyombo vya kuwaletea ukombozi wengine. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu anatupa nguvu ya kuelewa na kutekeleza mpango wake ndani mwetu. Bikira Maria mara baada ya kupashwa habari kuwa atakuwa mama wa Mungu, anaeleza wasiwasi wake kwamba itawezekanaje neno hili wakati mimi sijui mume? Lakini malaika anamwambia usiogope, kwa maana Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kumbe malaika anamhakikishia kuwa huo ni mpango wa Mungu na ni kwa nguvu za Mungu Maria ataweza kuutekeleza mpango huo. Wapendwa, mara kadhaa tunaweza kuitwa na Mungu katika kutekeleza mpango wake, kila mmoja kwa namna yake. Mara kadhaa tunashikwa na hofu kama kweli tunaweza kutekeleza vyema mpango wa Mungu ndani mwetu. Leo tunaalikwa tusio na hofu. Mungu amekwisha tupatia uwezo wa kutekeleza mpango wake kwa njia ya Roho Mtakatifu tuliyempokea. Anatupa nguvu kwa njia ya mapaji yake saba ili tuweze daima kutekeleza mpango na mapenzi yake kwetu kwa ajili ya wokovu wetu sisi na wokovu wa wengine. Pia Roho Mtakatifu anatusaidia katika udhaifu wetu wa kuyafahamu ni yapi yaliyo mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Anatusaidia katika kusali na kuomba kwetu, kwa sababu mara kadhaa hatujui vile itupasavyo kuomba. Jambo la tatu, tunaalikwa kusema ndiyo yetu kwa Mungu kwa ujasiri kama Bikira Maria. Bikira Maria alikubali bila kusita mpango wa Mungu wa kuuletea ulimwengu mkombozi. Licha ya kwamba ulikuwa ni mpango uliofichika, Bikira Maria anaupokea kwa imani kuu, na hivyo anasema ndiyo yake katika kutimiza huo mpango wa Mungu. Anaposema mimi ni mtumishi wa Bwana na iwe kwangu kama ulivyosema, anajitoa kwa moyo wote katika kutimiza mapenzi ya Mungu.
Licha ya magumu na changamoto ambazo alikutana nazo katika historia ya ukombozi wetu, Bikira Maria daima hakukata tamaa na alishiriki katika hatua zote za maisha na utume wa Kristo mpaka mwisho. Ndugu zangu, kuupokea mpango wa Mungu katika maisha yetu sio jambo rahisi. Mara kadhaa tunaweza kusema ndiyo kwa wito wetu, lakini njiani tunarudi nyuma na kutokana na changamoto mbalimbali ambazo tunaweza kuwa tunakutana nazo. Bikira Maria anatufundisha leo kuwa ndiyo yetu yapaswa kuwa mara moja na kwa milele katika kuitikia wito wa kuifanya kazi ya Mungu, kuendeleza ukombozi wa kiroho na kimwili kwa wengine. Tunapokutana na changamoto tusirudi nyuma, tusikate tamaa na kubaki chini, bali tusimame na kuendelea mbele mpaka mwisho kama Bikira Maria alivyofanya. Jambo la mwisho, kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Haya ni maneno ya Malaika Gabrieli kwa Bikira Maria. Anatoa kielelezo hai kupitia Elizabeti ambaye kibinadamu hakuna aliyetegemea kama angeweza kuchukua mimba na kumzaa mwana katika utasa na uzee wake. Malaika Gabrieli anamhakikishia Maria kwamba kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Mungu ana uwezo wa kutenda na kutekeleza yote aliyoahidi kwetu, hata kwa njia ambazo ni ngumu sisi kuzichunguza na kuzielewa. Ni kwa sababu yeye ni Mungu mweza wa yote. Wapendwa wa taifa la Mungu, somo hili la Injili litukumbushe kuwa Mungu wetu ni mwenye uwezo mkuu. Mungu wetu anaweza yote. Tunaalikwa kuutegemea uwezo wake mkuu katika maisha yetu ya kila siku. Tunaposali tuwe na hakika kuwa Mungu atatenda. Japo anaweza asitende kwa wakati tunapotarajia sisi, lakini kwa hakika Mungu atatenda kama kweli tunaomba kwa imani na matumaini thabiti. Zipo changamoto nyingi ambazo tunaweza kuwa tunazipitia ambazo kwa macho na akili za kibinadamu tukaona haiwezekani. Tunaalikwa leo tumshirikishe Mungu changamoto, hofu, huzuni na mashaka yetu, kwa maana hakuna changamoto iliyo kubwa kuliko nguvu na uweza mkuu wa Mungu wetu. Somo la pili ni waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 16 aya 25 hadi 27. Katika somo la pili, Mtume Paulo anatoa shukrani kwa Mungu kwa kutuletea mkombozi Bwana wetu Yesu Kristo. Mwana wa Mungu kujifanya mtu na kukaa kwetu ni fumbo la ukombozi wa ulimwengu, mpango uliofahamika na Mungu tangu milele. Sisi sote tunashirikishwa mpango huo na Mungu kwa ajili ya kuwaletea wengine ukombozi wa kimwili na kiroho. Wajibu wetu daima ni kuwa tayari kuupokea mpango wa Mungu na kuutekeleza kiaminifu kama mama yetu Bikira Maria. Nasi tukiungana na Mtume Paulo tunamshukuru Mungu kwa kutuletea mkombozi ambaye ametupatanisha tena sisi sote na Mungu. Huyu ndiye Masia Bwana wetu Yesu Kristo. Katika Dominika leo tumshukuru Mungu ambaye daima ni mwaminifu kwa ahadi zake kwetu. Tukiongozwa na mfano wa mama yetu Bikira Maria ambaye alikuwa tayari kukubali utimilifu wa ahadi ya Mungu ya kutuletea mkombozi utimilike kwa kupitia yeye, sisi nasi tuwe daima tayari kukubali mpango wa Mungu wa ukombozi wa wengine utimilike kupitia sisi. Tunawatakia nyote maandalizi mema ya sherehe ya Noeli. Mwenyezi Mungu atubariki ili Kristo atakayezaliwa kwetu atusaidie daima kutimiza mapenzi ya Mungu. Niliyowaletea tafakari hii ni mimi Shemasi Bonaventure Maro, misionari wa shirika la Damu Takatifu ya Yesu. Tushirikishane tone la upendo.
Tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo,